Kwenye uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea. Nimeshuhudia uzinduzi wa design tofauti leo, kwa sababu huko nyuma pia nilikuwepo wakati watu wazindua tamthilia, lakini hii ya leo ni ya tofauti. Kwanza hongera mzee wangu kwa tukio kubwa kama hili, tamthilia kubwa, nawe pia ni mkubwa, hongera kwa hili.
Shukrani sana, mimi nashukuru sana kwa kitu ambacho kimefanywa na Azam kutoa fursa kwa producer. Mimi nashukuru sana. Kwa kimsingi ni kwamba kazi zetu ni kazi ambazo zinatoa majibu ya papo kwa papo. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo wasanii waendelee kuwa na heshima, nidhamu na kujikita sana kwenye kazi zao, kwa sababu ndo zinazowatambulisha, ndo zinazowapa ugali. So platform ya Azam si platform ndogo, ni platform kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja akiweka adabu, nidhamu hiyo, tunaweza tukasogea kutokana kwenye dhamira yao Azam na malengo yao pia. Kingine cha msingi ni kwamba mimi kama producer, la kusema la msingi ni kuishukuru timu. Timu imefanya vitu vikubwa sana. Timu imekuwa inasikiliza kile kitu ambacho kinatakiwa kwenda, kwa sababu hakuna mtu anafanya kitu kwa ajili yake yeye binafsi. Tunafanya kitu kwa ajili ya industry, tunafanya kitu kwa ajili ya familia zetu. So lazima tuweke mawazo yetu, lazima tuweke nguvu za ziada kuhakikisha tunatengeneza kazi ya wenye ubora, lakini na utofauti pia.
Wakati leo zimezinduliwa tamthilia mbili, producer mwenzio ametangaza dau na ushindani kwa namna moja au nyingine. Namna ambavyo umemjibu ni kana kwamba unataka tu sisi mashabiki ndio tuseme, lakini hili unalizungumziaje kwa yeye producer mwenzio kutangaza dau kwamba bana, tushindane kwenye ubora, tushindane kwenye kila kitu?
Kiongozi, mimi nakwambia kitu kimoja, ni kuongea tu ndio kwa sipendi. Sio muongeaji sana, kazi itaongea, lakini nikisema niongee, yule kazungumza kibiashara. Mlinganisho wa kitu ukianza, yes, anasema mtu wa marketing, chukua posters ya Mawio, chukua na posters yake, au sio bana? Kuna kitu utakiona. Wangeweka trailer hapa, trailer yake na trailer yetu, umeona vizuri. Kwanza kitu kingine tu nikwambie, wakati tunakwenda kutease, si tulitease na wao wakafanya teaser, umenifahamu vizuri? Yani aposti yeye kwenye peji yake, kazi yake mwenyewe na kazi ya Mawio, zile comment ndizo zitafanya hela yake. Kwa yule ameongea kama kuchangamsha baraza, lakini ameongea pia kuonesha namna gani nini anaweza kufanya, lakini kimsingi hata yeye nafsi yake mwenyewe, umeelewa, akili yake iko Mawio. Ukimtizama tu hivi anazungumzia connection, lakini kiukweli na kimsingi anajua balala Mawio. Mawio sio kazi ya kijinga, sio kazi ya kubeza brother, ni kazi kubwa sana, ni kazi ambayo kwanza katika watu wote wanaotengeneza content, sisi tumeshuti kwa sijui nikwambie vipi, ndio hiyo sipendi kujisifia sana maneno mengi, lakini sisi tumefanya kitu kimoja babu kubwa, mzee wa kazi. Kwa sababu hata ukiangalia cream, wewe umekiri kwamba toka wameanza kufanya uzinduzi huu umekuwa wa kipekee kutokana na sisi ni watu wa entertain. Mimi najaribu kufanya entertainment, kila unaomgusa wa moto. Umeelewa vizuri bana? Yani tatizo ni changa moto. Yani kutafuta pesa sio shida, ila changamoto kula. Demo hata pia anaweza kawa anachula, lakini changamoto sura. Umeelewa vizuri bana? Umeshanifahamu?
Mimi nikiri kwamba ulichokifanya ni umethibitisha kwamba wewe unaweza kufanya entertainment, kwa sababu kwanza ya trailer, lakini wewe ukuishia tu kwenye trailer kwamba tutaona trailer, tutaona na waigizaji. Kuna kitu kingine inabidi ni share na nyie. Big up kwa hilo. Lakini kwenye hilo hata mimi nakupa blue tick.
Yani umeelewa vizuri mzee, mimi sikutaka kuongea sana. Mimi nilikuwa nataka siongee clip tu. Afu watu wangekuwa machokodo. Umeelewa sehemu kama mimi sio mtu mzuri, sasa wewe nisikilize mimi. Asante sana bro. Kubwa kubwa katika yote, yani kubwa katika yote ni kwamba haya mambo ni mambo ya kuonekana. Yani huwezi kumwambia mtu mimi fundi umeme afu umeme ukawa hujui. Kwa hiyo ukipewa kazi, ukipigwa shoti, shughuli inakuwa yako wewe na mkeo. Hizi kazi zitaki maneno mengi sana. Hizi kazi nataka zionekane. Unaongea sana, hii sio Bongo Flava kwamba unaimba peke yako, unatoka kwenye beat producer anakurudisha, hamna. Kazi ya Mawio imechukua nchi tatu, ina Tanzania, ina Kenya na ina Morocco. Na kote tumeenda, misimu imekamilika, iko Azam, Bombo Jirigo. Sasa kuzungumza sana, Producer mwenzangu kazungumza hapa, artwork yake nikiona naona kama hapo kwenye assembly. So mbaya. Safi. Mimi kwenye upande wa kazi ilikuwaje, ikoje kazi, ni swala la director Ibrahim Oswald. Nimekutoa kwenye nchi duniani uje ufanye hii kazi, kwa hiyo utakuja kuzungumza mawili matatu. Upande wa crew atazungumza director mwenyewe, lakini upande wa wahusika Uncle Shamte nitakuomba baadaye utakuja utazungumza kwenye upande wa wanaume. Bi Patricia endelea kula keki. Upande wa wanawake utazungumza Batuli. Tutakuja kuzungumza machache fulani tu hivi ambavyo upendo ulivyokuwa, timu ilivyofanya kazi na kazi zinajieleza. Sharaf kwa director Easy, kitu ambacho nataka nikizungumze ni kwamba kitu ambacho watu hawakijui. Sisi tulipata changamoto kubwa sana wakati tunaifanya hii kazi, lakini ukiangalia namna tulivyoifanya hii kazi ndio unajua sisi tumemachua kiasi gani. Changamoto kubwa iliyotukuta kwenye hii kazi, tumeifanya hii kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumechanganyikana Wakristo, Waislamu. Kwa sheria za Zanzibar huruhusiwi kula mchana wa Ramadhani. Ukila unakamatwa kama Ramadhani ya tatu, unatoka mpaka mwakani Ramadhani ya tatu. Watu kwa wanakula kama bangi. Lakini mkikamatwa inapigwa simu kwa share, nimekuonyeni mara tatu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini tulipambana nayo. Tukiwa katikati tunashuti, tulimpoteza hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya pili, Mwinyi. Lakini kwa heshima ule mji na heshima ya cheo chake ikabidi tuomboleze ndani ya siku 7 bila kufanya kazi ya namna yoyote. Lakini hiyo pia kwetu haikuwa kizuizi cha namna yoyote. Tukiwa set siku ya pili tu, cinematographer kama sio DOP alipata matatizo, aliumwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani manake anaumwa, sisi tunamwombea dua, sala na maombi mengi sana. Lakini pamoja na yote hayo, sisi bado haikuwa kama kigezo. Hii inamaanisha kwamba meli yetu sisi meli ya Kigiriki ikitoka Spain itafika Mombasa. Kwa tulifanya kazi vizuri na tukaimaliza vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa kusema kazi imefanyaje, iko vipi na vipi na vipi na vipi, hiyo kazi ya Kapombe na mwenzake Big Sheshe. Kazi nzuri na inajieleza. Mkae mkao wa kula. Yaani producer mnaochukulia poa, yani kwa sababu ukiwaita watu ukisema mwanangu ana nidhamu, wakaja wageni asalimie, inaonekana sio ana nidhamu hana, si ndio? Kwa hiyo haina haja ya kusema sana, unajua mimi kazi yangu bwana, hapana. Kazi ionekane, watu wote waione, alafu waseme hii kazi nzuri. Kazi si imeanza kwenye teaser bwana. Azam walikuwa wana teaser au sio? Teaser zilikuwa mbili au sio? Teaser ya connection na Mawio. Au wenyewe mnasemaje? Hiyo si kila baada ya dakika mbili tunakupa bahasha, kama utake ndio hivyo hivyo. We kikubwa mimi nashukuru sana, nichukue fursa hii tena nyingine adhimu na aushi kushukuru timu yangu. Mmejua kuniheshimisha. Kwa heshima hii kubwa, kabla sijampa maiki hii Ibrahim Oswald, nilikuwa nakuombeni tusimame hapa hapa mbele hapa. So mnakuja hapa mnarundikana rundikana, sisi tunaenda live hapa mbele hapa. Tusimame hapo kwanza. Hiyo bwana, mimi ndio timu yangu. Hiyo timu yani. Hizo gari zote unazoona zeo juu wamepaki raia. Kwamba changa. Rushaina kafika? Njoo mbele hapa. Ru. Huku mbele unaitwa huku. Pale kae na Batuli, na mumeo Uncle Shamte pale. Ah, umependeza mamangu. Ona watu nao wajua wanawake wazuri bwana. Hem, kakae pale. Pale. Wajua wanawake wazuri bwana. Wewe unamwacha Rushaina wewe mgonjwa. Bwana, hiyo mimi ndio timu yangu. Hao ndo marketing wa Azam unawaona hao. Hao wana hatari zao.
Kwa hiyo director atakuja kuwaelezea. Ukiwaangalia tu wewe unaonaje kwanza? Yuko vita. Yaani vita hiyo sio SMG hiyo. Basi yaani. Narudia tena. Mopao, mmejua kuniheshimisha. Una yako kubwa. Karibuni mkakae, asanteni sana. Director kuzungumza mawili matatu. Asanteni sana jamani, nilipoenda sahihi kote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini nilipoteleza mtaniswame kwa sababu binadamu huwa mara nyingi yakamiliki. Director na mbwembwe bwana, hatuko USA hapa, tuko Tanzania.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.